Hiyo ebana, mambo vipi? Mambo ni aje? Yes, ni siku nyingine tena mwanafamilia wa Chris Media 24. Karibu tuweze kuzipata taarifa mbalimbali za burudani. So moja ya issue ambayo iko mezani ni kuhusiana na msanii kutoka nyumbani Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye pia amekuwa akitoka kwenye mahusiano ya kimapenzi na female artist ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu. Ni moja ya A-list ambao wamekuwa wakifanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki hapa nyumbani Tanzania kwa kutokana na uwezo mkubwa wa kuweza kuperform in that way. So bana, ni kama familia ya Diamond hivi imemkataa mazima Zuchu, lakini kutokana na Zuchu mapenzi yake kwa Diamond yamekuwa makubwa bana, anashindwa ku explain, anashindwa kuondoka moja kwa moja, na ndio maana hata Rita amefunguka kupitia zile posti zake ambazo amekuwa akizitaja akisema kwamba Zuchu ni mwanamke pekee ambaye anaweza akamsamehe mtu yoyote yule, anaweza akamsamehe Diamond hata akafanya kosa gani, jambo ambalo kwa upande wake ameona kama halina maana zaidi. Sasa Mange kupitia IG yake amefunguka kuhusiana na hili jambo, huku akisema kwamba mbali na hilo la Juma na Mama Dangote na Esma, walijaribu hata kumtumia Tanasha ili kumuondoa Zuchu. Mnaambiwa kipindi hiko mtoto wa Tanasha anakaa mule ndani, Tanasha alikuwa anaingia mule ndani na ile shape yake mpya, anatikisa trako, hamsalimii King'ang'a wala hamwangalii, anakuwa bize King'ang'a wala anakuwa bize na kina Mama Dangote. Kina Mama Dangote wanakuwa wanamcheka na kumgonga kugonga na Tanasha. Yaani kina Mama Dangote wamejaribu staili zote kumuondoa Zuchu mule ndani, ila ni vile wamekutana na King'ang'a wa dunia, haondoki hata wafanye nini na kojoa. Na baadaye Tanasha alistuka kuwa anatumika, so akakaa mbali au so bana. So ni issue ambazo zinazidi kutrend kupitia mitandao ya kijamii. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, pia usiache kulike kwa sababu story kama hizi za town zipo nyingi sana. So we got many stories, so make sure unakuwa na sisi kwa ajili ya kuweza kuziokota zote za kiburudani kutoka nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Chris JR msanuaji. Keep enjoying.